Niwaambie ukweli. Kama kuna mambo ya abduction tunataka kujua, si mambo ya serikali. Number one, Rigathi Gachagua alikuja akatuambia ati anajua mahali abduction zilifanyiwa, si ndio? Alituambia abduction anajua hata floor yenye zinafanyiwa. Lakini mimi nauliza swali yangu moja. Huyu Rigathi Gachagua amekaa kando ya serikali hata hajamaliza 2 months. Wakati alikuwa kwa serikali, kwa nini hakuwa anaongea mambo ya abductions? Si kweli? Watu wasibebe watu wengine kama wajinga. Number two. Leo nataka nitetee mtu anaitwa Raila Amolo Odinga. Kama abduction ingekuwa inafanywa na serikali, Raila Amolo Odinga angekuwa angea na anajua mahali hizo abduction na zingekuwa zimeisha. Wacha tuongee tu kweli. Number 3, ili muone hii mambo ni ina sako na imetoka hapa. Msibebe ujinga tena. Number 3, William Samoei Ruto hawezi kuwa mjinga ati vijana wakuwe abducted na yeye anahitaji hao mavijana tena 2027 kureclaim seat yake. Si ndio? Hii sambo ya serikali hii, na mimi nimekuja kuona hii mambo ya opposition ya Rigathi Gachagua haipeleki nchi mahali pazuri. So Rigathi Gachagua, na nataka kuambia watu wa mlima, nyinyi ndio mliweka watu kwa serikali. Sasa watu ambao walikuwa opposition wa Nyanza wa Luo wamekuwa kwa serikali wanaishikilia zaidi. Hakuna Mjaluo ameshikwa. Na sasa kuna jamaa anaitwa Mwangi pale ametoka Embu. Hao watu wote ni siasa mbaya. Na nataka niambie Rigathi Gachagua hivi. Wacha kufanya politics na mambo ya abductions. Wacha kufanya siasa na mambo ya abductions. Wacha DCI. Wacha DCI ifanye kazi yake. Abduction ikue, ipelekwe kwa serikali. Wacha siasa. Asanteni sana.
Honorable members, kidogo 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 kidogo.
Kitu yenye tunasema wa Kenya.
Na sisi kama watu wa Siaya County tushasema hivi. Sisi kama watu wa Luo Nyanza tushasema hivi.